E bana mtazamaji, tumefika Ubungo. Kikubwa ni kuongea na watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye vilabu vya Simba na Yanga, kufahamu hii hamahama inayoendelea kati ya vilabu vikubwa Simba na Yanga. Na leo tumebahatika kukutana na mwamba huyu hapa, anaitwa Daudi Yanga. Daudi Yanga mzee wa hapa. Daudi, mambo vipi?
Ah, mambo shwari kabisa.
Ehe.
Ndio.
E bana, mjini kuna nini hapa? Kunakuwa na vuguvugu sana, nyie wakubwa bana, Simba na Yanga.
Hapa mjini
Sasa we Yanga upande wenu vipi?
Hapa mjini bwana ni 50 kwa 50. Joto asilimia 50, baridi asilimia 50. Kwa hiyo mimi nichukulie kama 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Ndio.
Jana kukawa na vibe sana kwenye mitandao, hasa ya viongozi, hasa watu wa habari na wahamasishaji. Watu walikuwa wanaruka sana bana, sisi tumelamba dume. Swala Morrison bana, kwako vipi? Pressure ilikuwaje?
Ah, unajua swala la Morrison kwangu mimi naona kwamba kwanza nashukuru kipindi kile Morrison amekuja, tuseme mimi kazi aliyofanya Morrison ndani ya Yanga nimelizika nayo kwa asilimia 100, kwa sababu hata sasa hivi akiondoka mimi rohoni kwangu sitaumia sana, kwa sababu kwanza kile kitendo cha kushinda ule mchezo wa tarehe 8 mbele ya marais watatu ni kitendo kikubwa sana, tukio kubwa sana ambalo mimi kwangu niliona lilifanya kwa upande wangu mimi, yani kwamba kile imetosha kabisa, kwa sababu hata sasa ukimuuliza rais wa kafu Tanzania timu gani inajua mpira kati ya Simba na Yanga, atakwambia ni Yanga, kwa sababu alishuhudia kwenye ile dabi mchezo ulichezwa vizuri na huyo Morrison aliweza kufunga goli. Kwa hiyo mimi hata kama ataondoka ataenda upande wa pili sitaumia sana, kwa sababu naona kwamba na sisi pia kuna bomu ambayo tunakuja kulipiga kule, muda si mrefu watu watalijua.
Unafikiri Simba wamewatendea haki ninyi kama wananchi Yanga?
Ah, sisi wametutendea haki kwa sababu mtu unaadhibiwa kutokana na makosa uliyoyafanya. Hayo nimezungumzia kwa mfano ile mechi ya tarehe 12 Yanga kuna makosa ambayo tuliyafanya tukaadhibiwa. Unaona, ambapo kile kipigo kwa kweli ni kipigo cha mbokoko, kipigo ambacho katika sisi mashabiki wa Yanga hatutakaa tukisahau. Kwa sababu mimi nakichukulia kile kipigo ni sawa na kile kipigo alichokipokea Shilole kutoka kwa Uchebe, kwa sababu kile, kwa kuwa Uchebe ni Yanga, Shilole ni Simba, kwa hiyo kipigo kama kile mimi nachukulia kwamba ndo Simba kama vile walilipiza, wamemlipizia Shilole kwa kipigo kile. Kwa kweli kipigo kilikuwa kikubwa cha 4-1. Mimi binafsi sikutegemea, ambapo naamini kwamba viongozi walikosea, lakini kutokana na timu yetu ilikuwa kuna mapungufu mengi. Safari wamekuja kuangalia yale mapungufu, wamefanya marekebisho. Mimi naamini kwamba mwakani timu yetu itatisha zaidi kutokana na usajili ambao umekuja, viongozi wamekuja kuufanya, wachezaji mbalimbali ambao wameshaingia.
Kwa dakika moja umesema kwamba Yanga mlipigwa kipigo cha mbwa mwizi, lakini Morrison alicheza vile vile. We kama wewe, kwani uwezo wa Morrison ulikuwa shaanza kupungua au hujuma ilikuwa shaanza kwamba Morrison tayari alikuwa mpande mnyama upande Yanga?
Hapana, Morrison hakuwa upande mnyama upande Yanga, hapana. Kosa tulilolifanya sisi kwa mtazamo wangu mimi kama Daudi Yanga ni kwamba wale wachezaji, mwalimu alikosea timu jinsi ya kuipanga, alipanga wachezaji wengi majeruhi. Kumbuka toka janga la corona lilivyoanza, toka janga la corona lilivyokuja mpaka linaisha, kuna wachezaji ambao hawakucheza kabisa baada ya kuisha corona, wamekuja kupangwa kwenye ile mechi. Na wazungumzia kama akina Shishimbi, akina Haruna Niyonzima na wachezaji mbalimbali ambao walikuja kucheza katika ile mechi. Ile mechi mimi naamini kabisa kwa upeo wangu ninavyojua Yanga, ninavyoujua mpira wa Tanzania, hawakupaswa kucheza katika ile mchezo. Ile mechi mimi naamini wangepewa kipaumbele wazawa. Ile mechi tulikuwa na uwezo wa kushinda, hata kama tungekuja kufungwa tusingepigwa goli 4-1. Tungekuja kufungwa tu goli chache kama 1-0, 2-1 na kadhalika. Lakini
Sawa sawa Daudi. Mtazamaji, tuko na Daudi Yanga hapa ni Ubungo, ambapo ni sehemu yake ya kazi, ambapo mkate wa kila siku mshikaji anaupata hapa. Sasa kikubwa tunazungumzia vibe ambalo liko town. Yanga amemchukua Senzo, Morrison anaelekea kwenda Msimbazi, alishakuwa Msimbazi. Wewe kama mwana Yanga, joto likoje?
Mimi naona kitendo si cha kumchukua Senzo ni tukio kubwa ambalo tumewapiga Simba kuliko Simba endapo atamchukua Morrison, kwa sababu mipango yote ambayo walikuwa naifanya Simba ilikuwa nafanywa na Senzo, na timu ya Simba kuanzia mikataba, kuanzia vitu vingi ambavyo vilikuwa vikifanyika, mtendaji mkuu alikuwa ni Senzo, ambapo huyo Senzo amekuja upande wa pili, na ndio maana tukio hili la Morrison katika hii kesi tukasema kabisa hii kesi sisi upande wetu tunamchukua Senzo kama ni moja, anachukua anakaa kama katibu, anasaidia na viongozi kwa ajili ya kushughulikia hili swala. Kwa hiyo lile pigo ambalo sisi tumemchukua Senzo ni mimi naona kwetu ni furaha kubwa kuliko Simba akimchukua Morrison upande wao, kwa sababu Simba pale kutakuwa na ushindani wa namba.
Tofauti na Senzo kuja Yanga hana ushindani, hana mpinzani kwenye nafasi yake ya utendaji. Kwa hiyo kwamba kuna kikubwa nafuatilia katika historia, wachezaji wengi wanaotoka Yanga kwenda Simba hawawezi kufanya vizuri bila sisi mashabiki kulizika. Kwamba kama tukilizika atafanya vizuri, tusipolizika hataweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi na kwangu naona kwamba Senzo kuja Yanga ni bora zaidi kuliko Morrison kwenda Simba.
Taarifa zinaeleza kwamba Senzo kitambo alikuwa karibu na Mr. anaitwa Gerson Karigo. Ushanielewa?
Ndio.
Na inaonekana kwamba Simba wanalaumu, yani hujuma zilianza kitambo sana, yani pale Msimbazi, na kuna vitu mpaka mara ya mwisho alikuwa anatengenezwa ulinzi, yani ile kabisa sio na access kubwa na watu wa Yanga. Unazungumziaje kwamba mlikuwa mna sabotage watani wenu Simba?
Unajua ile watu nadhani wao wasiwasi tu kwa sababu Simba, yani kwamba urafiki mtu wa Simba kuwa na urafiki na mtu wa Yanga haiwezi kuleta maana kwamba anaweza kahujumu. Hapana. Yaani Karigo ni sawa ni mtu wa Yanga, yule ni mtu, Senzo ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi Simba. Kumbuka Senzo hana ushabiki, sio shabiki wa Yanga wala sio shabiki wa Simba, isipokuwa yeye anafanya kazi tu kama anavyofanya kazi waandishi wa habari. Utakuta huyu anaandika habari nzuri za Yanga, anaandika habari nzuri za Simba, anaandika habari mbaya za Yanga, anaandika habari mbaya za Simba. Kwa hiyo alikuwa kama kazi. Yeye anachoangalia, anaangalia wapi kwenye maslahi mazuri upande wake. Mimi naamini Senzo ametoka Simba kutokana na maslahi madogo ambayo walikuwa wanamlipa. Amekuja Yanga baada ya kuwa amepata maslahi makubwa kwa upande wetu sisi Yanga. Lakini tukirudi kwenye kikosi chetu kama Yanga, mimi naamini msimu unaokuja lazima tulipe kisasi kwa Simba, kwa sababu ukija kuangalia tumepata mchezaji mmoja mzuri sana. Nadhani umma unajua, Watanzania wanajua, kama alikuwa wajua labda ndio niwafahamisha wakati huu kwamba tumempata mchezaji anaitwa Waziri Junior. Waziri Junior ukimfuatilia katika historia yake ni mchezaji ambaye katika mechi zote alizocheza akiwa watoto, akiwa ambao akikutana na Simba amewafunga Simba. Akiwa toto amewafunga Simba mechi nne. Kawafunga Taifa, kawafunga akiwa kule uwanja wa Kirumba.
Na Yanga.
Tukija akiwa mbao amewafunga Simba uwanja wa Taifa, amewafunga Simba uwanja wa Kirumba. Lakini safari amekuja, amerudi nyumbani timu ya Yanga ambako timu ndo alianzia mpira. Ukiangalia hata posti zake kule kwenye page yake ya Instagram juzi amezungumza, amesema kwamba katika ndoto zake alitegemea lazima atakuja kucheza Yanga na alimwahidi mamake kabla hajafariki, na ametuahidi sisi mashabiki wa Yanga atafunga goli zisizopungua 30 kwenye msimu huu unaokuja. Mimi nasema kwanza napokea kwa furaha kwa sababu kwanza mimi ni mshabiki mkubwa sana wa wachezaji wazawa. Mimi sio shabiki wa wachezaji wa kigeni. Hiyo ukifuatilia hata katika jezi zangu, ukija kufuatilia kwa makini, mara nyingi naandika namba za wachezaji wa Tanzania kama hii niliyovaa ya Balaa Mapinduzi, nampa pole.
Wakuone kabisa.
Nampa pole kwa ugonjwa ambao anaendelea, kwa tatizo ambalo linamsumbua.
Aha.
Kipenseli, mchezaji msomi, mchezaji pekee Tanzania ambaye mwenye elimu ya masters. Kwa mimi namshukuru pia, naamini uwepo wa Balaa Mapinduzi na uwepo wa huyu anakuja Waziri Junior ni itakuwa na ukija uwezo wa Kibwana Shomari, kwa sababu ni mmoja wa maingizo mapya ambao wamekuja kuingia. Mimi naamini kabisa moja kwa moja watakuja kufanya mambo mazuri zaidi katika timu yetu ya Yanga.
Sawa, anaitwa Daudi Yanga jamaa na mambo mengi sana. Unajua mpira ukiwa una ushawishi lazima unakuwa na madini mengi sana. Kwa hiyo tuthibitishia kwamba ninyi Simba na Yanga, ikitokea mtu anafunga wapinzani anakuwa lulu kwenu, lazima mchukue.
Ndio.
Umenitajia orodha ya mabao Waziri Junior aliyowafunga Simba.
Ndio.
Kwa nini? Kwani akifunga Simba nyie ndo mnamuona ni mzuri kwenu?
Unajua kwanza mimi yani mimi naamini kwamba mchezaji ambaye akiwa upande wetu wa Yanga akiifunga Simba na furahi zaidi kuliko hata tukichukua kombe, kwa sababu hiyo siku nakuwa na furaha kubwa kutoka kuanzia mimi mwenyewe mpaka watoto wangu mpaka familia nzima kwa ujumla.
Kwa kifupi sana, yes.
Kwa mimi naamini kwamba mchezaji anayeifunga Simba mimi kwangu ni wa maana zaidi kuliko yule ambaye anakosa kuifunga Simba kwa upande wetu si wa Yanga.
Neno la mwisho ambalo unafikiri Watanzania wafahamu kwenye vuguvugu la Morrison na Yanga, Morrison na Simba, Yanga na Senzo, vitu kama hivyo, unatamani nini kifanyike wewe ili kusudi Yanga iwe kwenye level zile, ifikie matunda ya Simba? Kwa sababu Senzo amekuja Yanga sawa, lakini kuna vitu ambavyo Senzo alikuwa Simba, Simba ilitolewa awamu ya kwanza tu kwenye klabu bingwa, ilitolewa na UD Songo, sio?
Ndio.
Unafikiri Yanga kuna mabadiliko gani? Yanga mnaonekana hamkuwa na pesa nje na GSM.
Yale mapungufu yalitokea, labda tu mimi niwaambie Watanzania kutokana na ile vuguvugu, kwanza niwaombe serikali kutoka Wizara ya Ulinzi kwamba wawatumie maafisa wa TAKUKURU na maafisa wa usalama taifa kuhusiana na kuchunguza ile jambo, kwa sababu ni moja, katika mkataba mtu anaposaini mkataba unapelekwa nakala, unapelekwa TFF, unapelekwa pia na CAF.
Wachukue TFF, ina maana wanashindwaje kutoa ili swala kulitolea maamuzi mapema, kwamba wakati ule mkataba upo TFF, upo CAF na Yanga wanao na Morrison mwenyewe anao. Kitu gani ambacho kinachowafanya wacheleweshe kutoa maamuzi wakati ule jibu ambalo liko wazi? Ilibidi wao walitoe maamuzi mapema. Wanavyozidi kulichelewesha kutoa maamuzi, na maana kuna mianya wanaitengeneza ya kuingia makando kando ya rushwa yaweze kuingia katika hilo swala. Kinachotakiwa wao wakae waangalie tu pale, na wameshakaa watoe tu maamuzi mapema kwamba Morrison ni mchezaji halali wa Yanga au Morrison katika kesi yake Yanga aligushi mkataba. Ina maana wao watoe tu maamuzi mapema. Wanapokuwa wanazidi kulizungusha hili jambo, linazidi kwenda muda mrefu, wanatengeneza mianya ya rushwa iweze kuingia pale katikati. Kwanza kabisa mimi kama shabiki wa Yanga, mimi huwa siku zote sina imani na TFF hii ya awamu hii ya Wallace Karia ambayo imekuwa mara nyingi tumekuwa tukilalamikia mara kwa mara. Niseme tu kwa kifupi kwamba ili swala liende sawa, wasilichukulie muda mrefu sana kuweza kulijadili, walitolee maamuzi mapema. Na mimi naamini kabisa Morrison ana mkataba wa miaka 2 na Yanga. Mimi naamini hivyo.
Inavyoonekana kwamba Morrison anaenda Simba. Sawa, na inaonekana kuna forgery kwenye mkataba wa nani? Wa Morrison.
Ndio.
Wewe kama mwana Yanga inakuumiza vipi ambapo mnaaminishana kwenye mitandao na mnaruka kabisa kwamba piga kelele, wape salamu. Salamu zinarudi Jangwani, unasemaje mzee?
Zile salamu haziwezi kurudi kwa sababu sisi salamu tunazidi kuwasalimia. Tushaanza na Senzo, kuna wale wachezaji ambao wenyewe wanawaogopa kabisa, akina Jafari Kibaya, akina Waziri Junior wenyewe wanajua kabisa, akina Ali Shomari ni wachezaji ambao wamekuwa mara nyingi wakiwa wakiwasumbua sana Simba. Akina Yasini Mustafa wale ni wachezaji ambao wamekuwa wakiwasumbua Simba. Kwa upande wetu sisi tunazidi kutuma salamu kwa Simba, tunawaambia kabisa Simba kaeni chonjo. Kipigo kile cha goli 4-1 kile kinawarudia. Na sisi tunasema kabisa safari hii tumetangaza rasmi kabisa kwamba kila timu iliyotufunga msimu huu, yani timu yoyote ambayo ilimfunga Yanga msimu huu, msimu unaokuja tunamfunga. Na ambapo tunamfunga na kumshusha daraja. Fuatilia mwaka jana nilizungumza kupitia vyombo mbalimbali vya habari kikiwemo hiki sasa hivi, nilisema kabisa timu hakikisha mwaka tunamshusha daraja. Kweli Lipuli alitufunga katika mashindano ya FA Cup msimu ule uliopita, msimu tumewashusha daraja. Mechi ya mwisho ambayo Lipuli imesababisha washuke daraja ni mechi ya Yanga dhidi ya Lipuli pale kwa pale Iringa, na tukawashusha kweli. Tumekuja tumewashusha mbao, tumewashusha pia daraja nani wale mbao wale walitusumbua msimu uliopita, walitufunga na tumekuja mimi tumewashusha daraja. Mwakani zamu ya Simba.
Mnamshusha daraja Simba.
Tunamshusha daraja Simba mwakani. Kama muamini sevuni hii clip. Mwakani Simba sinatufunga.
Rudia basi wanakuona.
Nasema hivi mwakani Simba tunawashusha daraja. Kwa kuwa yani kama tulivyomshusha Lipuli, na msichukulie masiara hii clip, nyinyi mje mnisevu, watakuja kutupigia magoti ili kwamba wasiweze kushuka tena daraja. Tunawashusha daraja mwakani. Tunawashusha daraja Simba, tunawashusha daraja timu zote ambazo zimetufunga mwaka huu.